Na mdosi amekaa bwana. Nimengoja hapa kwa nyumba, kwani alienda wapi? Nimpigie simu jamani. Ah, dosi pia mtu anakuambia ukuje kwa nyumba unapata yuko. Ai, nakuwa tena tricky.
Sasa
Poa sana madam. Mdosi alikuwa amesema arudi saa ngapi?
hajaniambia time anarudi.
Ah.
Mm.
Panguza. Na alitoka mapema.
Eh, natoka mapema.
Madam, nikuulize lakini sio kwa ubaya.
Mm.
Sasa ukikuja kuinama inama hapa unaonyesha mtu nini?
Eh?
Nimekuuliza tu, hiyo ni tabia gani unafanya mbele ya masu? Unajua mi ni mwanaume.
Sasa kwani unakuja kunicontrol kwa nyumba yangu?
Si ufunge hata leso ukisaza mwanaume mwingine ako kwa nyumba.
Hauna kwako.
Mi sio bwanako.
Hauna kwako?
Niko nayo lakini hiyo kudhalalisha macho ya mtu mbele ya binadamu.
Na mimi huwezi kuja kunicontrol kwangu.
Sasa unanionyesha unainama hapa na hiyo nguo ndogo. Si ungoje bwanako umwisexy. Sasa mi unanisexy na mi ni fundi tu.
Nimekuambia mimi hauwezi kuja kunicontrol kwangu. Hata nikitaka kutembea na thong, nitatembea na thong.
The big question tonight, mi naheshimu bwanako sana. Sasa hiyo kitu unajaribu kuniseduce ni ati niko nini? Nyinyi mna bibi ya wadosi umepewa pesa tena bado unataka kutafuta vitu hingi. Sasa mi nitakupeleka wapi? Nikipatwa saa hii nifanye hiyo kitu unataka nifanye. Nani atanileza? Si unaonyesha tu mtu wa heshima. Hey. The big question tonight, umepanguza hapo, umekuja kuinama hapa na mimi nangoja bwanako. Sasa akinipata.
So nisipanguze kwangu juu umekaa hapo.
Sasa nipanguze aje akili yangu iko hapo.
Huh?
Mimi niko na stress mingi na ngoja nilipwe.
Sasa mimi stress zako na za mimi kwa mimi stress zako mbona unaniletea?
Wacha kuonyesha onyesha nyuma yako hapa.
Unanileteje stress zako?
Mimi usinilete.
Ah ah, mimi kwangu naye utatoka. Kwanza niletea kelele kwa nyumba yangu. Fanya hivi.
Sijaleta kiherehere madam.
Endeni.
Mimi ni mwanaume na nimekuja hapa kwa heshima na ngoja bwanako. Bwana unanionyesha nyuma yako hiyo.
Ndo nakwambia sitaki kuvurugana na wewe.
Kwani nyuma yako ni Christmas sana.
Toka kwa nyumba yangu.
Mimi
Bwanangu akikuja atakwambia ukuje.
mkuwe na adabu, mtaweka mtu kwa sida bure, mtu apoteze kazi for no reason.
Ne, aenda.
Hii ndio mnawekea watu ati amekuwa na bibi ya mdosi. Mimi nangoja bwanako, wewe unakuja hapa kuinama na hiyo nguo umevaa ama hujaangalia? Nguo umevaa, nguo inafika kwa kiuno.
Ne. Aya, ni sawa, toka kwa nyumba yangu uende ukangoje mdosi.
Hiyo sio mzuri, nitapigia bwana yako.
Ni sawa, enda umpigie huko nje.
Yeye ndiye aliniambia nimngoje hapa.
Ne, uogi, uogi. Toka.
Acha nimpigie kwanza.
Toka, enda umpigie huko nje. La, tabia mzuri nini?
Hiyo sio tabia mzuri, unanionyesha hapa na mimi ni mwanaume.
Hi?
Ama unadhani sina bibi?
Na si uende uangalie bibi yako.
Na wewe ni msichana brown, ukionyesha mtu mapaja ya brown,
So bibi yako hajui kuvaa ama?
si kuvaa, unaonyesha mtu na nini?
Bibi yako hajui kuvaa ama? Wewe usiniletee kisirani zako mimi. Nyumba ni yangu.
Unafanya mtu akuwe na libido na nataki kukua na libido. Sasa mbona unanionyesha nikuwe na libido? Hello? Mdozi. Ndugu yangu nimekungoja hapa lakini madam anafanya tabia nyingine hapa, tunakosana bure juu nakungoja hapa. Mimi nimekaa tu hapa na anakuja hapa ananionyesha vitu zingine. Ni mwanamke anataka tu tukosane. Si ati nabizana na bibi yako. Mimi nimekuja hapa nimetulia, nimemuuliza madam, boss anakuja saa ngapi? Madam anaanza kufanya tabia zingine hapa ya seduction, seduction, seduction. Nitoke kwako. Na pesa yangu napata aje nitoke kwako? Si wewe ndio uliniambia nikuje hapa? Nitumie pesa yangu bwana, juu naona mkiniweka kwa kesi. Huyu bibi yako, huyu bibi yako, huyu mbrown huyu. Hata heri yule mwenye ulikuwa naye. Angeinama na ungeona juu alikuwa mweusi. Huyu ni mbrown akinama hivi ananiinamia hapa ya nini? Nitumie pesa mimi naenda. Hiyo ni tabia mbaya sana. Madam, usiwahi rudia hiyo tabia, sio mzuri. Unaweza weka mtu kwa shida bure.